Kinachoendelea sasa hivi. Ndugu zangu, Mkunda anapita kila kambi ya jeshi. It's been a week now. Kila kambi ya jeshi nchi nzima anazunguka moja baada ya nyingine, anaongea na wanajeshi, anawaomba, sio hata oda, anawaomba, anawaambia jamani, sisi tulinde katiba, sisi haya maandamano hayatuhusu, sisi haya mambo hayatuhusu, tuwaache huko wenyewe. Sisi kazi yetu ni kulinda katiba, sio kufanya maandamano, sio kwenda kuingilia hii ishu ya tarehe 29. Sisi haya mambo hayatuhusu. Yani guys, ni kwamba mwelewe, mavi yanagonga chupi, wamechanganyikiwa wale. Yani Mkunda mavi yanagonga chupi, Samia mavi yanagonga chupi. Yani sasa hivi ndo wana realize how serious the issue is, alafu hawajui jinsi ya turn back kwamba wanafanyaje. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwaambie guys, tuko pazuri, shikilieni hapo hapo, tuko pazuri. Yani jamani, yani tarehe 29 ni nyie kwenda kumaliza kuchukua nchi yenu, tuanze upya ndugu zangu, tuanze upya, tuanze kuchagua viongozi wanaotufaa, watakaotuletea maendeleo, viongozi ambao watatutii na kutusikiliza sisi, sio viongozi ambao wanatuona sisi mapunda kwa pakodi tu.